Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Morogoro limefanikiwa kudhibiti moto wa mafuta kutokana na gari lenye namba za usajili T 862 BZS na tela namba T 814 DBZ kushika moto katika eneo la Kiegea wilayani Kilosa mkoani humo. Taarifa za kufanikiwa kuzima moto huo zimetolewa na kamanda wa jeshi hilo la zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa zimamoto Goodluck Zelote, ambaye amesema hakukuwa na madhara yoyote kwa binadamu na chanzo cha moto huo hakikujulikana mara moja, ila inasadikika ni hitilafu katika mfumo wa umeme wa gari hilo. Hiyo ni taarifa kutoka huko mkoani Morogoro. Endelea kufuatilia Medani TV kwenye mitandao ya kijamii, ukitutafuta kwenye ukurasa wa Instagram kwenye Medani TV ama ukurasa wa Medani TV News Update ili upate taarifa zetu mbalimbali. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kuacha ujumbe wako mfupi chini ya video hiyo.